Viungo na hivyo walivyovipoteza, kwa sababu sisi wote ni watu wenye ulemavu watarajiwa, na ni heri mwenye ulemavu unaoonekana kuliko ulemavu usioonekana. Ni mbaya, unaua. Udesi nao ni ulemavu. Jamani, uongo? Pewa mdesi sana, wewe umlemavu. Kama una wivu, umlemavu. Upendi maendeleo, umlemavu. Sasa bora ulemavu ambao tunajua idudila huyu tutusake ligulu kuliko mtu ambaye hatuuoni, lakini unaweza ukaua watu, ukaharibu ndoa za watu, ukachonganisha watu. Sio kitu kizuri. Mrudieni Mungu na mwambie Mungu, tunaomba utusaidie. Na siku zote sisi wanasiasa tunapokuja hapa tunaomba tu tuombeeni kwa Mungu. Mimi wasiendi kwa mganga wa kienyeji, lakini huwa najua tu Mungu ndiye. Na hivi vitu vyote sio vyetu. Mbona twaifa tukafileka? Mpelekeni Mungu tukufu, tuache alama kwamba sisi tulipohudhuria tulijenga lile kanisa likapendeza. Lakini usipomtolea Mungu havisaidii, kwa sababu utakufa, utaviacha. Kwa kweli, kwa umoja wetu sisi, nimwachie kwanza kaka yangu mkuu, kaka yetu, mbunge wenu wa zamani, lakini ni mstaafu, lakini ni mwana Kilolo, aanze yeye kusema, alafu na mimi nitasema kwa niaba ya ambao tumeambatana.
Nakushukuru sana. Unajua ukishakuwa mstaafu hutakiwi kuongea maneno mengi. Wewe kazi yako kusikiliza na kushauri. Uongo jamani? Mimi nimesikia, yameniingia. Kazi yangu ni kuchangia. Au sio jamani? Basi lakini baba paroko wana hamu ya kusikia majina yangu ya zamani. Naomba uniruhusu.
Hata yeye mwenyewe hajui.
Naitwa Venansi Metisala Sinzila Mnyangali Makungu Mahafu Songa Madete Mwana Mbelege Mwa Moto Kanyaga Twende, mchungaji mtarajiwa. Mimi
Asiye kama mdesi. Hebu rudia tena.
Venansi Metisala Sinzila Mnyangali Makungu Mahafu Songa Madete Mwana Mbelege Mwa Moto mchungaji mtarajiwa Kanyaga Twende. Mimi nilikuwa naomba kwa nichangie. Kwanza nina mtoto ambaye nilimchukua hapa, nafikiri wengi wanajua. Nilimchukua akiwa hana baba hana mama. Ninaye mpaka sasa hivi ni mtu mzima, na ndamshauri harusi yake hajafungia hapa. Yuko Arusha. Nimemsomesha International School, yuko Arusha. Na mwingine Sandro Ruago. Yuko yeye anatoka Boma la Ng'ombe, au sio? Nao ninao wote, huyu anafanya kazi bandarini, mwingine yuko Arusha. Ninao wanatoka Boma la Ng'ombe. Niliwachukua wakati ule ndio walikuwa ni yatima. Mimi naomba ni ili jengo liwe imara, linatakiwa lishikwe na simenti. Uongo jamani? Mimi naenda kwenye simenti tu. Naomba kwa kuwa sasa hivi kazi sina, na ninamuomba labda mbunge naye mwenzie anifikirie, anichangie kidogo. Na mimi nitampigia mzee Mwaduba naye achangie kwa sababu ni hapa hapa. Nitatoa mifuko 10 ya simenti.
Asante sana kwa heshima ya mgeni rasmi, mgeni wetu rasmi, mbunge wetu Justin Nyamoga. Bahati nzuri au mbaya, tumepata hiyo karatasi hapa hapa. Tulipokuwa tumeletewa ile barua, hatukujua ni kiasi gani tunatakiwa tuchangie. Basi na mimi naomba nianze, manake baba paroko, ujenzi huwa hauishi. Na mimi ni mbunge wako. Wanasema kwamba manati ya nini kuku wako mwenyewe? Mimi naamini kuku wako. Wewe usinipige na manati, niite tu, tutaendelea kuchangia. Leo nitaanza na tani 2 za simenti. Tani 2 za simenti ni mifuko 40, na ambayo amechangia kaka na ni mheshimiwa mstaafu. Tutaanza na mifuko 50 ya simenti, na leo tutatoa kabisa moja kwa moja. Lakini kama nilivyosema, mimi ni mwanakwaya, napenda sana kuimba kwaya.
Na kina mama siku zote pewi hele mahali swaitegulaga kinu. Anaambia bana wanywe walie. Basi nikasema basi kwa sababu napenda kwaya nije tu na uniform kwa ajili ya kwaya. Kwa ajili ya kwaya labda mwenyekiti au baba paroko ni mkabidhi, yeye atajua kwamba kwaya gani inatakiwa kupewa. Na kwaya ile ya kijani imenikosha. Kwaya ya kijani oe. Kwa sababu sio rangi hizo. Basi baada ya kusema hapo niseme kwamba jamani, kina mama mpo? Kaeni mkao wa kula kwa sababu nakuja kwenye vikundi. Na Mungu atawabariki sana. Tumuombeni sana mbunge wetu, niombeni na mimi mbunge wenu na viongozi wote, tuliombeni na kanisa na wanandoa hizi za leo. Nitamani nipige hata picha nao hapo, ndaenda tu kusimama pale. Wanangu nao watatu hawajafunga ndoa. Najua nikienda pale kwa imani, mwaka huu naanza ndoa ya mtoto wa kwanza.